Wa Utopolo, unazungumziaje rotation ya kikosi? Ukiangalia leo mtu kama Andambwile ameanza, mtu kama Lassine Kouma wamepata dakika nyingi za kucheza. Umewatazama na una still tuwe na matumaini juu ya hao wachezaji?
Kwanza ni washukuru, maana hakuna, naweza nikasema ni washukuru kwa sababu unajua hakuna kitu ambacho kinaumiza mchezaji kama mbao ndefu. Labda ningeomba benchi la ufundi ikitokea kama zile mechi ndogo ndogo hata kwenye ligi kuu Tanzania bara, maana FA ukicheza leo unaweza ukakata wiki mbili wiki tatu huko. Mwisho wa siku sasa kwenye vitimu hivi vidogo vidogo unaona kina Andambwile, unamuona Babu Kaju, unamuona kama Shehani anakwenda kuanza, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho kimeanza leo unaona ni wachezaji ambao wanaanziaga mbao ndefu. Sasa mbao ndefu sometime uwaga inaua, labda inaweza kukuta hata matokeo leo hatujapata mapema mapema kutokana na wachezaji wengi ambao walikuwa wameanza kwenye kikosi cha kwanza, wengi wanaanzia mbao ndefu. Ila nashukuru wameperform vizuri kama Yaniki alikava vizuri, hata Andambwile mwenyewe alikava vizuri, ingawa ukiangalia vizuri unaona kabisa huyu ni mchezaji bado yupo kwenye kiwango, bali tu mbao ndefu ndio unaomuumiza. Labda niliombe benchi la ufundi wao wanajitahidi hata kwenye mechi zile za ligi kuu Tanzania bara, basi ukimkosa kwenye zile 45 za kipindi cha kwanza, basi nenda kamuingiza hata dakika 60 60 70 70 huku. Hao wanapasha pasha msuri. Mbao ndefu inaumiza.
Kuna watu wanadai kwamba matokeo haya finyu yamechangiwa na rotation ya kikosi, kwamba mngeanzisha furu mkoko leo kulikuwa kuna goli 7 6 mpaka 8.
Unajua kwenye mashindano kama haya wanakuambia hata ukishinda goli 8 wanakuambia ushindi ni ule ule. Tumeshinda goli 7, labda ingekuwa labda ni historia tu kwa magoli, lakini sasa ufinyu kwamba kuna watu ambao wanatafutaga hata hilo goli moja wanalikosa. Kwa hiyo sasa akija mtu akiniambia goli moja dogo, goli moja ni kubwa kaka, kwa sababu ukitaka kujua goli moja dogo toa sare hapa ndio utajua goli moja kubwa ama dogo. Kuna watu wanaitafuta goli moja lakini mtoto kwa analikosa na mtoto anaanza kulalamika. Sasa kama unaona goli moja dogo, tutoe sare dhidi ya Mbeya City siku ya kesho kutwa hapa ndio utajua goli moja ni kubwa ama dogo. Kwa hiyo goli moja ni kubwa. Hapo elewa mashindano yao ni mtoano ujue. Kwa sababu ukienda mpaka dakika 90 hamjafungana inapigwa miguu ya mtu mzima. Wanakuambia mmoja lazima atoke. Na ndio maana ukiangalia hata rotation ya leo kwamba wachezaji wanaoanziaga mbao ndefu leo ndio walio kwenda kuanza, lakini hao hao ndio wameenda kutupatia ushindi. Ingawa yalikuwa yanafanyika mabadiliko ya hapa na pale, lakini ndio hao hao ambao wanaanziaga benchi wameenda kutupa ushindi. Kwa hiyo mtu akija akamwambia ushindi wenyewe mwembamba, lakini nani katolewa? Katolewa yeye, kwa sababu kwanza hawa ni wanajeshi, wanachuo, wanachuo. Sasa kama unakwenda kukutana na wanajeshi, cheza nao kwa tahadhari. Kama dakika 10 mtu kapata majeruhi, je, ukiendelea kuruka nao kama wanajeshi, mwisho wa siku majeruhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kesho kutwa na mechi dhidi ya Mbeya City ambao kwenye mechi ya kwanza kule Sokoni tulitoa naye sare. Kwa hiyo mimi kwanza niwapongeze wachezaji, tumeweza kumtoa kwamba tumeingia robo finali, tumeingia na bora. Kwa hiyo mimi naona bado mipango bado ipo, nimshukuru kocha kafanya rotation ambazo wale ambao wachezaji wa uwaga pasi namba kwenye kikosi cha kwanza leo wamekwenda kwanza, nao ndio waliotupa ushindi. Kwa hiyo mimi kama rais wa Tanzania mimi nasema good kwa kuingia robo finali au kwenye nane bora. Kwa hiyo niwapongeza sana mashabiki pamoja na wachezaji kwa kufanya vizuri kwamba tumeingia robo finali na kuendelea kulitetea kombe, na tuendelea kulitetea na kulitetea na kulitetea, bado Yanga bingwa. Ukiniuliza Yanga vipi hapa kwenye kombe la shirikisho, nakwambia Yanga bingwa tena mara nyingine tena, tunaendelea kulitetea kombe letu.
Sawa, bila kuidharau TMA na nadhani tunakubaliana kwamba ushindi wa goli moja ni ushindi finyu kwa Dar es Salaam Young Africans. Unadhani nini kimechagiza Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi finyu namna hii?
Kilichochagiza naweza nikasema wachezaji asilimia kubwa walioanza leo ni wale ambao wanaanziaga benchi. Ndio maana mchezaji hakuna kitu kinachoumiza kama mbao ndefu. Bahavye.
Kana ushindi finyu wa goli 1-0. Unadhani nini kinachagiza Yanga kupata ushindi finyu namna hii?
Kwanza kilichochagiza ukiangalia kwenye rotation ya kikosi cha kwanza kilichoanza 45 za kwanza, asilimia kubwa ni wachezaji ambao wanaanziaga bench, kwa sababu unapokwenda kuwachezesha wachezaji ambao wanaanziaga bench, kwanza kwenye utimamu wa kimwili, kwanza mbao ndefu inaumiza. Hakuna kitu kinachoumiza kama mbao ndefu. Lakini mimi ninachoshukuru kwamba kocha wetu ameweza kufanya rotation, hata wachezaji wenyewe wameweza kujituma, ni wale wale. Ila mimi ninachowashauri wachezaji, hata kama mnaanzia mbao ndefu, ila mechi kama hizi kama unavyoona kina nani, kina Mohamed Salah waga, kina Mohamed Hussein, kina Duka Boy ambao wanaanzaga kwenye kikosi cha kwanza, kwamba unapopata nafasi kama hii onyesha uwezo kwamba kocha hata siku nyingine hata kwenye ligi kuu Tanzania bara anaweza kukupa nafasi. Kwanza kama kwa mfano ukiangalia kama Buba, unaona katika mechi kadhaa kadhaa, kwanza kwenye mechi hizi FA Buba huku ndo kulikuwa nyumbani. Ukiangalia kwenye mechi ya kwanza tulivyoanzaga mwanzo kabisa alifunga chuma goli 3, lakini sasa ukiangalia kwenye ligi kuu tukaja akaja akapotea, ndio umekuja kumuona leo. Lakini huyo huyo ambaye amekwenda kwanza leo kwenye 45 za kwanza, unaona dakika ya 10 15 Amepata majeraha. Kwa hiyo imekwenda kufanyika sabu ya kilazima ambayo alivyotolewa Buba akaenda kuingia Edmond John. Ni sabu ambayo ni la kilazima, lakini kocha akaamua kuwasoma vizuri hawa TMA, akaona hawa wachezaji wa TMA wanakuja wanatumia energy kubwa. Sasa unapokwenda kukutana na timu hizi za jeshi ambazo zinakuwa zinatumia energy kubwa, kwa hiyo unawashauri kwanza wachezaji kwanza wapunguze mkali, msiruke nao. Ukienda kuruka nao tu mwisho wa siku atakwenda kuumia mchezaji wa pili, wa tatu, wa nne, mwisho wa siku unakwenda kuwakosa ligi kwenye mchezo wa siku ya Alhamisi dhidi ya Mbeya City kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ufinyu huu wa goli moja, lakini elewa michuano hii kwamba hainaga sare. Michuano hii inahitaji mtu mpaka atoke. Mkitoka sare hapa inatoka pigwa miguu ya mtu mzima. Mimi ninachoshukuru kwamba mpaka sasa hivi tumepambana na tunaendelea kupambana kwamba tumemtoa TMA ambaye alikuwa ni kigongo. Ninaposema ni kigongo, kuna watu wametolewa ambao wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano kama KMC yupo kwenye ligi kuu katolewa na TMA, anakuja nani huyu Tanzania Prisons katolewa na TMA. Kwa hiyo unaona jinsi gani ni timu ambayo imewatoa vigogo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini wanakuambia wakati ni ukuta, na kweli ukuta wake umefika siku ya leo, amekwenda kukutana na bingwa mtetezi, kwa wakati wake umeshafika wa kwenda kucheza na kochezaga. Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji wameweza kupambana, kwa sababu ukimwambia goli moja, kuna watu wanatafuta goli moja lakini wanalikosa, mwisho wa siku wanaanza kubweka kwenye mitandao kwa waandishi wa habari hapa. Kwa hiyo goli moja ni kubwa. Ukitaka kujua goli moja ni kubwa, wewe nenda katoe sare ndio utajua goli moja dogo ama dogo. Kwa hiyo unachokipata shukuru, umekosa kikubwa basi kidogo shukuru, lakini hata hicho kidogo unaangalia umetolewa au umeingia kwenye nane bora. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba tumetoka huku kwenye 16 bora, mwisho wa siku tumeingia nane bora. Hicho ndio ninachoshukuru, lakini ukiniambia goli moja kubwa kaka, ukitaka kusema goli moja dogo, naenda kalikosa goli moja afu utakuja kuniambia balaa lake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga tumelizia kiwango ambacho amekionyesha wachezaji ambao wanaanziaga benchi. Ingawa performance yao ilikuwa kwa sometimes inakuja kwa sababu timu yenyewe TMA si timu ndogo eti. Angalia mpira walikuwa wanaupiga. Kwanza angalia golikipa wao, wana bonge la kipa. Sijajua golikipa huyu kwamba ni uwezo aliokuwa nao ama leo kanyota kameng'aa. Ila mimi nawashauri hata upande wa pili, sisi hatusajiligi wachezaji kwa mihemko, kwa sababu wachezaji hao unaweza kukuta na kukamia leo. Maana leo unajua alikuja kwa kukamia ili aweze kumtoa mimi bingwa wa nchi, kwa sababu unapokwenda kutoa bingwa wa nchi kwanza ni aibu. Sasa sijajua energy aliyoitumia au uwezo aliokuwa nao, sijua uwezo wao au nani kanyota leo kameng'aa, kwa sababu unaweza kumsajili mchezaji kama huyu, unaona leo kanyota kamemng'ang'aa pale ukasema bonge la kipa, mwisho wa siku unakuja kumsajili anacheza mechi ya kwanza pili tatu mnamkataa. Kwa hiyo sisi waga tusajili kwa mihemko, labda na washauri upande wa pili watoto muli kama anahitaji coach nani kipa waje kwa TMA wanaweza wakabahatika hata msimu ujao wakawa naye, lakini sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga hawawezi kutudanganya kwa leo kwa mchezo mmoja tu wa FA tuseme ni golikipa bora, ila wao TMA inatakiwa wajipongeze, wagonge vifua kwamba tuna golikipa bora, kazuia michomo mingi kweli kweli, na ukiangalia ni kweli ni kipa ambaye ni unprofessional. Kwanza mchezo leo ulikuwa ni mgumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, lakini kwenye ugumu humo kwamba tumeingia kwenye poli hili, mwisho wa siku katika visiki hivi, mwisho wa siku tumeweza kupita. Kwa hiyo tumeshatoka 16 bora, tumeingia nane bora. Kwa hiyo ni waombe mashabiki na wanachama wa Yanga, timu bado tunayo na kocha bado tunaye, kwamba Mola amekuja. Kwanza angalia timu sasa hivi inavyocheza, inacheza bila striker, inacheza na viungo watupu, no Depu, no Dube, no no no, na Dube mwenyewe kaenda kuingia dakika mwishoni. Kwa hiyo viungo ndio wanaokwenda kufanya kazi na wanaoamua maamuzi. Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji, tunaendelea kupambana, tutaendelea kwa support kama mashabiki. Tukutane Alhamisi, Yanga dhidi ya Mbeya City aliyotusumbua kwenye ligi kuu Tanzania bara, tulio mchezo uliochezwa pale Sokoine Mbeya. Ila ya leo hii tunasema TMA akacheza nako chezaga, ni timu ya jeshi kaka. Angekuwa mtoto wa Mudi leo tulikuwa tunamsahau leo. Timu leo wanacheza, unaona wanafika golini, wanapiga long rangers, unaona wanafika golini, unaona hawa hapa, lakini wamekwenda kukutana na ukuta, wakati wanasema wakati ni ukuta, na kwa kweli hatimaye ukuta umeshatimia, wanaenda kucheza na kuchezaga. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunashukuru kwamba tumeshaingia nane bora. Sasa mimi namtaka mtoto wa Mudi kwenye ligi nani, kwenye nane bora hapa, namuhitaji popote kiwanja achague na marefari, maana sasa hivi imefikia kipindi anachagua marefari. Kwa hiyo siku hiyo kwenye robo finali achague mwenyewe uwanja, achague hata na refa popote anapohitaji, ila wakinikwepesha tu.